Kwa kauli za chuki alizodaiwa kutoa wiki iliyopita na ambazo zilionekana kuwa za kudhalilisha wanawake. Gakuyo anaripotiwa kutoa matamshi ya uchochezi dhidi ya aliyekuwa mbunge wa Thika, Alice Ng'ang'a.
Kufuatia maandamano yaliyoandaliwa na viongozi wa wanawake chini ya hifadhi ya chama cha wabunge wanawake Kenya, KEWOPA, wakiongozwa na mwakilishi wa wanawake wa Kiambu Gathoni Wamuchomba, hatimaye askofu na mfanyibiashara almaarufu David Gakuyo ameomba msamaha baada ya kudaiwa kutoa cheche za chuki kwa aliyekuwa mbunge wa Thika Alice Ng'ang'a.
Gakuyo ako na wasichana. Wakati wenye Gakuyo anaenda akitukana wamama.
Hapo awali, Gakuyo ambaye pia anawania kiti cha ubunge cha Thika mjini alidai kwamba hataomba msamaha, akisisitiza kuwa matamshi yake yalielekezwa kwa mwakilishi wa wadi wa Kiambu ambaye jina lake halikutajwa.
Siasa zimeingizwa ndani, kwa maana kuna siasa za Thika na mwenye na kitu chochote ambacho kiko na mtu ambaye anaweza kutaka kisikike vibaya, anaweza kucoil ili kisikike na kitokee kama venye yeye anataka. Walitaka itokee kama ni wamama, nilikuwa na tusi wamama, naweza kuwauliza nini? Mimi hata mimi nina mama, niko na mama kanisani, naongea mambo ya mtu mmoja. Kwa hivyo siwezi kujuta kukemea mtu.
Akizungumza baada ya kufika kwenye afisi za DCI za Thika ambapo alirekodi taarifa, Gakuyo aliomba msamaha kwa wanawake na yeyote aliyehisi kukwazwa na matamshi yake, akisema hakuwa na nia ya kudhalilisha wanawake. Gakuyo alisema, nikinukuu, "Samahani kwa mtu yeyote ambaye aliumizwa na maneno niliyoyasema."